Binadamu tumeumbwa na tabia tofauti tofauti. Binadamu tumeumbwa na matamanio tofauti pia. Binadamu tumeumbwa tukiwa na malengo tofauti. Kwa kifupi, binadamu tumekuwa tofauti na kila mtu amekuwa na upekee wake na utofauti na mwingine. Lakini kuna jambo moja ambalo binadamu walio wengi wanafanana. Binadamu huwa hatupendi kuwa chini ya mwingine kimafanikio, hasa wale ambao tunaona tukipambana tunaweza kuwafikia. Binadamu tulio wengi tumeumbwa na roho ya ubinafsi ndani yetu. Ni suala la muda na nafasi tu katika kuonyesha ubinafsi wako. Mara nyingi si lazima sana kuweka wazi mipango yako ya kuelekea mafanikio ya jambo fulani. Hujui unayemwambia ana ubinafsi wa kiasi gani. Binadamu tuna sura mbili, sura ya nje ambayo mara nyingi huonesha vitu ambavyo si halisi, na sura iliyojificha ya ndani iliyojaa kila aina ya hisia za kweli kulingana na mtu amehisi jambo gani kwa wakati gani. Kumwambia mtu safari yako ya kuelekea mafanikio, huenda ukampa nafasi ya kukuzuia bila sababu, ili mradi tu anaona unaelekea kufanikiwa. Hiyo tunaita roho ya kimasikini. Labda nikwambie, umasikini sio kipato, umasikini sio kukosa mali, wala umasikini sio ufukara pekee, ila umasikini huanzia kwenye mawazo yako mwenyewe. Ukiona unaumia kwa mafanikio ya mtu, huo ni umasikini. Ukiona unaumia kwa kipato cha mtu, huo ni umasikini pia. Ukiona kila anayefanikiwa kwako ni mbaya, huo ni umasikini. Ukiona kazi yako ni kulalamika kila mara, lakini sio mtu wa kujituma, huo pia ni umasikini. Ukiona kazi yako ni kukwamisha wenzako wasiendelee na hufaidiki nao, huo pia tunauita umasikini. Umasikini wa fikra ni mbaya kuliko umasikini wa kipato. Ndugu yangu, rafiki yangu unayesikiliza makala hii, najua wengi tuna ubinafsi wetu, lakini wacha nikupe ushauri mmoja. Ukiona mwenzako amefanikiwa, ukiona mwenzako ana mchongo utakaomfaidisha, ukiona mwenzako ana njia ya kipato, haitakusaidia kumkwamisha, bali tafuta njia yako ya kufanikiwa ama kuingiza kipato. Kila mmoja akiwa na njia yake ya kupata, chuki hupungua, ubinafsi hujificha, na kila mmoja atafanikiwa kwa njia yake. Tumia mafanikio ya mwenzako kujifunza. Tumia mafanikio ya mwenzako katika kutafuta njia yako sahihi ya kutoboa. Na kikubwa zaidi, acha uvivu. Kumbuka, umasikini huanza kwenye mawazo. Umasikini huanza kwenye fikra. Ukishindwa kufikiria, usichukie wenzako wanaopata kwa kufikiria kwao. Hayo ni machache tu kutoka kwa Spesho Kabwanga.